Baadhi ya taasisi hazitutambui, lakini na jamii pia inahisi kama ulemavu ni tunasema ni nini ile.
Meneja uendeshaji wa Umoja wa Watu wenye Ulemavu Donald Godwin Maveta amesema watu wenye ulemavu wanakabiliwa na umaskini uliokithiri, jambo ambalo bado linarudisha nyuma juhudi za maendeleo ya nchi na hata mtu mmoja mmoja.
Kwamba watu wenye ulemavu wengi wana umaskini uliokithiri. Kwa hiyo inakuwa ngumu kwao wakiwa wajasiriamali kupata mikopo, kwa sababu hakuna mikopo ambayo haitolewi kwa riba. Sasa ili uweze kupata mkopo, lazima uwe na kitu ambacho kina kusupport kukubalika. Halafu tumeona kuna unyanyasaji na udhalilishaji kwa watu wenye ulemavu. Tumeona pia kwamba kuna ufinyu wa miundombinu rafiki kwa watu wenye ulemavu, hasa katika maeneo ya shughuli za kijamii. Pia kuna ukosefu wa ajira, kwa maana ya kwamba mambo yanaweza kuwa mawili makubwa. Moja ni kwa sababu watu wenye ulemavu wengi hawana elimu ya kutosha. Moja. Lakini la pili ni waajiri kutokuwa tayari kuwaajiri watu wenye ulemavu kwa kudhani kwamba hawawezi kutenda kazi kama mtu ambaye hana ulemavu.
Kwa hatua hiyo iliyompelekea mkurugenzi wa huduma kwa watu wenye ulemavu Jacob Mwinula na mkurugenzi mipango na bajeti afisi ya Waziri Mkuu Eluta A. Kiwele na wajumbe walioambatana nao kutoka afisi ya Waziri Mkuu kuamua kwa makusudi kupitisha maadhimio ya ushirikishwaji wa moja kwa moja kwa pande zote mbili ili kutatua changamoto zinazokabili watu wenye ulemavu nchini.
Pamoja na kwamba tumekuja kujifunza, lakini lengo jingine pacha la ziara yetu ni kuimarisha mashirikiano baina yetu na nyinyi, baina ya baraza la watu wenye ulemavu. Kama unavyojua na sisi kule tuna baraza na tuna shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu, huku kuna SHUWAZA. Kwa hiyo ni mojawapo ya mkakati wetu kama serikali za pande zote mbili za kuimarisha mashirikiano ili tuweze kuwahudumia hawa watu wenye ulemavu kwa pamoja, tukiwa na mtizamo mmoja, tukiwa na mwelekeo mmoja.
Lakini kubwa sisi tumekuja kujifunza ili kuona wenzetu mnatekelezaje na kusimamia masuala ya watu wenye ulemavu, ili basi na sisi tupate uzoefu, tukaone yale ambayo mnafanya vizuri, na tunaamini mengi mnafanya vizuri, tuyapeleke na upande wa pili.
Ujumbe huo kutoka afisi ya Waziri Mkuu uliofika visiwani Zanzibar ulilenga kuja kujifunza mambo mbalimbali ya kimkakati na kiutendaji katika pande hizo mbili, pamoja na kupokea changamoto zilizopo za kimuungano na kuzitafutia ufumbuzi wa kina. Mohamed Mfaki, ZCTV Habari.